Unashughulikia wenyeji wasiojiweza kwa kupiga jeki na shilingi milioni 80 ili kuongeza usajili wa wenyeji zaidi ya 10,000 zaidi katika kaunti hiyo. Akizungumza katika eneo bunge la Maragua wakati wa uzinduzi wa usajili wa pili wa kundi la pili la walengwa wa mpango huo, naibu gavana Stephen Munania amesema mpango huo unanuiwa kuondoa mzigo wa matibabu kutoka kwa nyumba zilizo hatarini. Mpango huu uliozinduliwa mwaka jana na gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata, serikali ya kaunti ya Murang'a ililipa shilingi milioni 162 kwa hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF ili kuwapa bima watu 20,000 wasiojiweza ili kuhakikisha wanapata huduma bora za afya. Naibu gavana alisema kufuatia ufanisi wa mpango wa Kang'atacare, serikali ya kaunti ya Murang'a imeongeza ufadhili huo kwa shilingi milioni 80 nyingine ili kuongeza wanaonufaika hata zaidi.
Hearing that we are going to be given NHIF by Kang'atacare. From 2019, I was very disturbed by the blood sugar, and I'm nowhere going to the hospital.
Juu hata kwa sasa kwa soko imekuwa chini sana, hakuna kitu tunapata huku na mambo imekuwa juu sana. Hatuwezi kupata unga, alafu unalipa kadi ya Kang'ata ya NHIF. Iliongeza kwanza, iliongezwa ilitoka 300 ikaenda 500, hatuwezi pata hiyo pesa.
And so the priority for Kang'atacare cards in this drive is going to first of all take care of people with chronic illnesses, people with disability. We're also going to look at orphaned children, whether it's partial or total. We're also going to look at people who are more vulnerable within the economy, so that they can be able to access healthcare.
Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo naomba nimeze mate, ila muda si mrefu narejea na taarifa zaidi. Usiondoke.